Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Behind me, I have a lady by the name Faith Hariri Ngala. She went to work in Saudi Arabia. She's 7 months old in Saudi Arabia. But the two pictures, trust me, they are just meant for one person. This is one person. This is one person. Huyu anaitwa Faith Ngala akienda Saudi Arabia, na wakati amefika Saudi Arabia ameturn black. Watu watasema ni filter ni nini, but huyu mama kusema ukweli hii ndio rangi yake. Ameenda pale kwa ile nyumba miezi 7, ameyapitia ya kutosha. She has been crying. Ameingia kwa inbox yangu amelia, na nimesema hapana, sitanyamaza, pia mimi ni binadamu and I have to stand with my fellow maids. So huyu msichana, hii ni picha yenye bosi wake alituma wakati nilitaka kujua huyu msichana akwaje, akatuma hii picha. Na huyu msichana alitoka Kenya akiwa hivi. Saa hii huwezi muona hata sura, ameturn black kabisa kama makaa. Na shida yako nayo sana sana haswa, pia alipwi pesa, kama anamtumia 200, 400 na watu wanalipangwa 900. So huyu msichana amekuwa akipitia shida na kupigwa kama mtoto mdogo. Ona hizo ni sawa, watu wanapewa oversize uniform, lakini mtu sura yake inabaki. Huyu mama amepitia shida, hata kukula ni shida. Alienda Saudi Arabia na ofisi inaitwa Yarabi. Yarabi ndio agency ya Kenya ambayo ilimpeleka pale Saudi Arabia. I'm going to share their contacts na niko na namba ya Saudi Arabia pia ofisi yao, lakini imeandikwa Kiarabu, sitaweza kusoma, lakini niko na namba yao. Nitashare pale kwa mtandao wa Facebook The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tufanye show, hata kama ni live show, tutafute huyu boss wake, niko na namba ya boss wake, atuambie kwa nini anachapa huyu msichana hivyo mpaka ameturn rangi. Kwa nini amegeuka rangi? Kwa sababu ni mtu alitoka Kenya akiwa sawa. Na tunaweza uliza pia agent wa Kenya, Yarabi Agency. If you see this, if you happen to this clip, you need to take a step. Kama we ulienda na Faith Hariri Ngala, ulienda na ofisi moja, unipe information, unipe jina la huyo agent wa Kenya because niko na namba yao. So at least kama uko na information yoyote kuhusu huyu mwanadada anaitwa Faith Hariri Ngala, you can share with me, tuone vile tunaweza kumsaidia. Hii kazi sio rahisi, inahitaji ushirikiano. I know kuna watu wanamjua. If you know her, just comment kwa comment section unamjua, na tuone vile tunaweza kumsaidia. Kama wewe unaweza ongea na agent wenu direct, hawezi kumsaidia. She has suffered for the last 7 months kwa hiyo nyumba, hata huwezi kumjua. Watu wetu wanapitia shida, but we are not going to give up. We have to stand with our fellow mates.